Spotlight.
Yes bana, kwenye Spotlight leo kama kawa kama dawa, kama unakumbuka mwaka jana tulikuwa naye hapa Mr. Pimbi, mwaka huu pia tuko naye hapa. Mwaka umeanza vizuri kabisa, mwezi wa tatu, mambo ni mengi. Msanii wetu RAYVANNY, bosi wetu kabisa, bosi wa ndugu yangu hapa yuko nje kule. Unaambiwa kaenda kufanya photoshoot tu, photoshoot. Photoshoot nje inakuwaje ndugu yangu?
Good good mzee baba.
Mambo yako vizuri?
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda, tunakimbizana kweli kweli. Mbio zimekuwa ni nyingi. Lakini kuna mbio za mwamba mmoja.
Nani huyo?
Sijui kama watamshika. Si RAYVANNY?
Hivi Mr. Pimbi, RAYVANNY kaenda nje kufanya nini? Unajua tunashindwa kuelewa. Tunaona tu mara nyingi anakuwa na kama anapiga picha, photoshoot, kama uambassador fulani hivi. Unakuwa tuelewi RAYVANNY kaenda nje kufanya nini? Kikazi au ndo kama hivyo kwenda kutangaza biashara za watu?
Yeah, RAYVANNY alienda Marekani kwa ajili ya kuingia mkataba na moja ya kampuni kubwa sana nchini Marekani na kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, na very soon watatangaza ni bidhaa gani. Mimi sijaruhusiwa kutaja hizo bidhaa kwa sababu jambo bado halijafika katika wakati wake, lakini lengo ilikuwa ni mkataba na amekula moja ya dili nono sana. Lakini pia ukiachilia mbali hilo, RAYVANNY alienda kwenye fashion nchini Ufaransa, akashiriki moja ya fashion kubwa sana ambazo huwa zinafanyika pale nchini Ufaransa, na tuliona sisi wote namna ambavyo aliweza kumwajiri bodyguard wa Cardi B aweze kuwa bodyguard wake. Sio jambo la kitoto.
Na hapo hapo kwenye bodyguard wa Cardi B, watu wanasema yule mbona kama anafanana naye, inawezekana sio yeye, lakini mimi nilivyomwangalia ni kama yeye. Tunamuona akioga na Cardi B, akioga na Offset pia. Unafikiri RAYVANNY atakuwa amempa shilingi ngapi yule bodyguard? Na akasema kwamba kwa hela ambayo ninamlipa huyu bodyguard, nikirudi Bongo wale mabodyguard wangu nitaongezea kitu kidogo.
RAYVANNY ni mtu pisi sana. Amezungumza hivyo kwa sababu yeye mwenyewe kaona namna ambavyo yule bodyguard anavyolipwa kwa gharama kubwa sana, alafu namna ambavyo yeye pia anawalipa mabodyguard wake. Kwa hiyo ndio maana akaahidi akirudi ataongeza mishahara ya mabodyguard wake. Lakini pia ukiachilia mbali swala hilo, unajua kwanza kwenye kuamini, huwezi kumlazimisha mtu kuamini kama yule ni bodyguard wa Cardi B au sio, kwa sababu kila mtu ana nafsi yake. Kuna binadamu wengine tumeumbwa kubisha, kuwe kuna ukweli, kuwe kuna uongo, sisi tumeumbwa tu kubisha. Kwa hiyo watu wa namna hiyo, wewe waache, move on na mambo yako, usipoteze muda wako. Kwa hiyo kwenye upande huo RAYVANNY amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia the good thing ni ameweza kununua nguo ambayo ni ya gharama sana. Nguo moja tu ambayo amenunua zaidi ya milioni 63. Nguo moja zaidi ya milioni 63. Hapo hujazungumzia ile hereni anayovaa nani kwenye sikio lake, zile pete za mkononi. Kwa hiyo mimi huwa nasema na nitaendelea kusema hakuna msanii Afrika Mashariki ambaye anaweza kumsogelea RAYVANNY kwa kumiliki pesa nyingi sana. Lakini pia ukiachilia mbali kumiliki pesa nyingi sana, RAYVANNY ndo msanii ambaye ameingia amepiga deals zenye hela nyingi kwa muda mfupi sana kwenye career yake kuliko wasanii wote. Diamond kapiga hela sio nini, lakini angalia umri wake katika sanaa. Pesa ambayo RAYVANNY ameingiza kwa muda mfupi katika career yake ni pesa nyingi sana. Na currently hakuna mwanamuziki anayeingiza pesa nyingi kama RAYVANNY. Hayupo.
Tanzania
Afrika Mashariki bro, hayupo.
kuna msanii anaingiza fedha zaidi ya RAYVANNY, yani anazoziingiza RAYVANNY sasa hivi.
Hayupo. Afrika Mashariki hayupo. Sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, RAYVANNY yuko zake India. Ameweka kambi pale India. Kambi ni kuhakikisha anafanya kolabo na wasanii wakubwa pale nchini India. Umeelewa? So unaweza ukaona hii mipango, wakati wenzake huku wanashindana kupeana mikono, yeye yuko zake anatengeneza project kule. Umeelewa? Kuna wenzake huku wao wanashindana kupeana mikono. Yeye kule yuko anatengeneza project. Mwisho wa siku akiwa na mafanikio makubwa, watu wanaanza kusema oh, sijui RAYVANNY. Ndivyo alivyo RAYVANNY. RAYVANNY hana muda wa kupoteza na vitu kama hivi vidogo vidogo, kupigizana kelele na nini. Yeye anatengeneza mziki wake uwe mkubwa na mwisho wa siku aweze kutimiza lile lengo ambalo amejiwekea mwenyewe.
Hapa tunaweza kusema kwamba haya ni matunda ya remix ya Tetema ambayo alifanya na Maluma, ndio imefanya mpaka amefikia pale alipo sasa hivi, si ndio?
Of course huwezi ukaacha kutaja matunda ya remix ya Tetema, lakini unahitajaje remix ya Tetema bila kutaja original version yenyewe ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz? Ile ndio ilikuwa source of everything. Ile ndio pesa. Yaani hii remix sio kwamba ndio imempa hela, iliyompa hela ni ile. Sababu kama isingekuwepo ile, huyu Maluma tusingemuona. Umeelewa? Kwa hiyo lazima tuanze kwanza na ile original version alafu ndo tuje kwenye remix.
Pengine inawezekana bila Tetema Harmonize, Rayvanny sasa hivi tusingemuona pale. Bila Tetema remix, bila Tetema original kama unavyosema, tuanze nayo, isingekuwepo hiyo Tetema. Rayvanny nahisi ingekuwepo huko Dubai anapotembea, ma Ufaransa, ma wapi.
No, kabla ya Tetema Rayvanny aliweza kuchukua BET Awards.
Nakumbuka.
Ilikuwa before Tetema. Umeelewa? So Rayvanny ni mtu ambaye hategemei wimbo mmoja. Alafu Rayvanny anaweza akatoa nyimbo sisi wote huku tukaona kawaida. Na ndio maana hapa katikati umesikia kelele, oh sijui nyimbo zake haziendi kokote. Jamani, nyimbo zake haziendi kokote, mwenzenu anaenda anachukua tuzo kubwa huko anarudi. Nyimbo zake haziendi kokote, wakina Maluma, wakina Jason Derulo wanatoka huko Ulaya, wanatoka Marekani, wanakuja hapa Tanzania kuomba collab kwa Rayvanny. Kwani hapa Tanzania kuna wasanii wangapi? Kwa nini hawajaenda kwa Harmonize? Kwa nini huyo Maluma hajaenda kwa Diamond Platnumz? Kuna kitu. Wenzetu wako tofauti na sisi. Wenzetu hawaangalii nani ana trend. Wenzetu wanaangalia pure talent, pure music naipata wapi. Lakini wenzetu wanaangalia potential. Unajua mtu anapotoka Marekani ama anatoka Ulaya ama bara lolote ama nchi yoyote kuja kutafuta msanii kutoka Afrika, anaangalia potential, anaangalia talent, anaangalia namna ambavyo msanii yuko serious na kazi zake. Sasa ukiwaangalia wengine hawako serious na kazi zao, wako serious na mitandao ya kijamii. Mtu ambaye yuko serious na muziki wake ni Rayvanny, na ndio maana hana muda wa kupoteza na vitu kama hivyo. Na ndio maana unaona kila siku anatengeneza rekodi, anaweka rekodi ambazo hakuna mtu anaweza kuzisogelea.
Sasa Mr. Pimbi aka mzee wa Fakti, muunganiko wa Diamond na Harmonize, unafikiri ule muunganiko ni wa ukweli au kuna unafiki ndani yake? Kwa sababu pale ni Ikulu ujue, na Ikulu wanasema ni mahali patakatifu, huwezi ukaleta unafiki au ukaleta ugomvi, labda ukiwa mnagombana na mtu fulani katikati ya Ikulu. Unahisi muunganiko ule ni wa kweli au kuna unafiki ndani yake?
Sisi tunapenda uwe wa kweli, na sisi tunapenda Bongo Flava isonge mbele, na ili iweze kusonga mbele ni lazima wasanii waondoe tofauti zao. Lakini kuungana ama kusalimiana kwa Diamond pamoja na Harmonize ni unafiki.
Unafiki.
Mimi nakwambia Mr. Pimbi, kusalimiana ama Diamond na Harmonize kumaliza tofauti zao ni unafiki.
Kwa nini unahisi ni unafiki?
Tujipe muda. Tujipe muda. Mimi huwa napenda sana kutoa muda. Nasema ni unafiki kwa sababu kwani meeting point ya hawa watu ilikuwa ni nini? What if kama Mama Samia asingewaita kwenye kufuturu? Unafikiri ingekuwaje?
Lakini ashasema pia Harmonize kwamba mwaka huu anataka amalize tofauti zote, na kuna show alikuwa anaifanya Arusha nakumbuka, akasema kwamba akitoka pale atampigia simu Diamond atayamaliza. Na hisi labda ndo hiyo simu alimpigia baada ya pale.
Yeye Harmonize yuko tayari kumaliza tatizo. Umeelewa? Na yuko tayari akae sawa na Diamond Platnumz. Lakini Diamond hawezi kukubali.
Kwa nini?
Upepo wa Diamond sasa hivi uko kwa Harmonize. Wewe angalia hata machawa wote wanamshambulia Harmonize. Machawa wote, Juma Lokole, Dida, Idris Kitaa, Baba Levo, H Baba, sijui Saza Musu, wote ukiwasikiliza huwezi kukaa ukasikia wanamzungumzia Ali Kiba, wanamzungumzia Mario, wote masaa 24 wanamzungumzia Harmonize. Sasa hawa ambao wanategemea upepo na kula kwa kupitia Harmonize, wewe unafikiri Diamond anaweza kuweka usawa na Harmonize? Haiwezekani. Kwanza kuna ajira za vijana wengi sana wanapoteza. Kuna ndugu zangu wanapoteza ajira. Kitendo tu cha wale jamaa kusalimiana. Kuna watu, ndugu yangu H Baba, ndugu yangu meneja Dingano, ndugu yangu Abi Kubanga, kuna watu wamepoteza ajira zao.
Kitendo tu kile cha kushikana mikono.
Sasa utamzungumzia nini tena? Make wale walistiki kumzungumzia Harmonize. Wakati wanamzungumzia Harmonize lazima wamzungumzie Diamond. Sasa unaowazungumzia wako peace and love. Unazungumzia nini? Na bora wangekuwa wamejikita katika kuchambua mziki. Hawajajikita kwenye kuchambua mziki. Wao wamejikita kwenye kuchamba. Umeelewa mzee? Kwa hiyo kuna watu wamekwenda kupoteza ajira. Kuna watu Achibaba mtamuona anarudi Mwanza. Kwani mwanzo Achibaba alikuwa yuko wapi? Alikuwa Mwanza.
Karudi.
Baba pia nimeona baada ya ule muunganiko wa Harmonize na Diamond aliposti pia ngoma yake mpya ya Harmonize ambayo ni video ile side alipost side nigga aliposti na akasema, niliona pale watu comment wengi wanamshambulia bana, huyu wengine wanamsifia huyu ndo ungwana, wengine wanasema bana wewe una pa kwenda, utakapoona Diamond amekuwa sawa labda na maadui zake na wewe huko huko.
Side nigga.
Unafikiri kitendo cha H Baba kuposti video ya Harmonize ni kwamba baada ya kuona muunganiko huo, au naye pia alikuwa anatafuta sehemu kukimbilia?
Anatapatapa H Baba. Anatafuta angalau hata kuweka usawa ili aeleweke. Maana tayari Diamond Platnumz anazungumza na Harmonize na yeye ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo anatafuta sasa namna ya kuanzia, okay, nikiposti watu watazungumziaje? Nikimposti Harmonize watu watazungumziaje? Kwa ndio maana akamposti Harmonize ili kuangalia upepo watu watazungumziaje kile kitendo cha yeye kuposti. Amekutana na matusi. Kitakachofuata H Baba atastuck, atabaki katikati.
Na hii swala watu wengi wanajiuliza kama imewezekana kwa Harmonize na Diamond kushikana mikono, kutoa ushauri bana, hivi tuachane ya mambo, na Harmonize pia amefikisha miaka 30 sasa hivi, kasema ameshakuwa mkubwa, ameachana mambo ya zamani na nini. Kuna uwezekano pia wa Diamond na Ali Kiba kurudi pamoja kama ambavyo wamerudi Harmonize na Diamond?
Diamond na Ali Kiba, wale ngumu sana wale. Wale ngumu. Wale ngumu kutokana na angalia ni miaka mingapi wako kwenye huo hizo tofauti. Na tujiulize maswali. Hakuna kiongozi yoyote wala mdau yoyote ambaye ameshajaribu kuwaweka chini na ku sort out matatizo yao. Tafsiri wapo, lakini wale watu wana ugomvi wao nje ya ugomvi ambao mimi na wewe tunaujua.
Sio ule ugomvi ambao Diamond alisema comment yake, alisema kwamba anakumbuka ugomvi ulianzia kwenye mchezo wa PS game ambako alikuwa ametoka sijui nje akamfunga sana Ali Kiba, ugomvi ndio ulianzia hapo. Nahisi huo ugomvi ndio ambao unasababisha Ali Kiba na Diamond mpaka leo waongee PS, yani game, kwamba nimekufunga Mr Pimbi hapa, wewe unanuna, ndio mpaka leo, yani hiyo ugomvi huo peke yake.
Hiyo inaweza ikawa ni sababu, lakini pia sababu huwa zinajumuishwa kwa wingi. Yaani hakunaga sababu ya kugombana kwa kitu kwa sababu moja tu. Kwa hiyo unaweza ukakuta hiyo ni mojawapo ya sababu ambazo zilipelekea kuongeza kasi ya wale watu kugombana. Lakini ninachokijua mimi, kutakuwa kuna kitu zaidi ya hicho.
Sababu nikifikiria
Huenda wale watu hata washagombea mwanamke. Maana hii vita namna hii sio isha, ni vita gani? Yaani unaweza kukuta hawa waligombania mwanamke. Huyu kamchukulia mwanamke huyu na huyu kamchukulia mwanamke huyu. Vita ya namna hii ndio ngumu kuisha. Sasa vita gani? Vita ya PS ndio msizungumze almost miaka 15, 11. Haiwezekani. Hao wana ugomvi wa mwanamke. Kuna mmoja hasa sasa Diamond unaweza kukuta alipita na mwanamke wa Ali Kiba. Sasa pale hakuna kusalimiana. Wewe unafikiri mtu ushachukua demu wangu tutasalimiana? Kuna amani pale? Mimi na wasiwasi sana na hicho kitu.
inawezekana ugomvi usio kwenye PS tu, kuna ugomvi mwingine ambao ulikuwa unaendelea, labda amechukulia na mademu.
Hii PS ni kwa sababu hawawezi kusema. Kuna wengine wanasema nyimbo sijui nani alifuta sauti zake, Diamond alifuta sauti za Ali Kiba, lakini mimi nakwambia, believe me or not, source ya Ali Kiba na Diamond kugombana ni mwanamke. Kuna mmoja alimchukulia mwanamke mwenzake.
Okay, sawa. Tumeshaona sasa hivi Diamond na Harmonize wako sawa, mpaka wanapostiana Insta story na nini. Nimeona pia Ali Kiba alimuwish birthday Harmonize na akapost ile ngoma yake ya Side Nigga. Yaani kuna namna fulani hivi unaona kama kuna kalavu fulani hivi kameingia sasa hivi, hii kupostiana postiana, kitu ambacho hakikuwepo before.
Ni kitu kizuri sana kwenye industry yetu ya muziki wa Bongo Flava. Unajua, moja ya vitu ambavyo vilisaidia muziki wa Bongo Flava kukua ni pamoja na ile combination ya Rayvanny, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Diamond alikuwa akirekodi, Harmonize na Rayvanny walikuwa hawawezi kulala. Hawa nao pia walikuwa wakishoot music video zao, Diamond alikuwa hawezi kulala. Ule umoja na ule upendo uliokuwepo ulisababisha wakafanya kazi nzuri sana na zikaenda viral. Umeelewa? Kwa hiyo kuingia ugomvi baina ya hawa watu kulididimiza pia industry. Kulididimizaje? Kuna vijana ama wasanii wachanga ambao walichipukia kuja kwenye music industry, walijikuta wanaingia kwenye bifu za hawa watu watatu. Unakuta Kontawa yuko yeye labda ni team Harmonize, alafu unakuta Jux ni team Diamond Platnumz, alafu unakuta huyu ni team Rayvanny. Kwa hiyo huu muziki hauwezi kukua kwa sababu kuna matabaka.
Unakuta tena kuna huyu yeye yuko timu Ali Kiba, labda mtu kama Ommy Dimpoz na watu wengine wako timu Ali Kiba. Kwa hiyo mziki ukishakuwa na matabaka kama hayo hauwezi kukua na hauwezi kwenda mbele. Tukumbuke kilichopelekea mziki kukua ni hawa watu kuwa na upendo wa dhati, kushirikiana na kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kama wameungana na kama kuna upendo na hakuna unafiki baina yao, tutegemee kuona wasanii wetu wakienda kujaza hizo arena, kwa sababu tunapigiwa kelele, oh, wasanii wetu hawajazi arena. Hakuna kitu ambacho kinapelekea wasanii wetu wasijaze arena. Ukiangalia Harmonize anafanya kazi nzuri, Rayvanny anafanya kazi nzuri, Diamond anafanya kazi nzuri, Ali Kiba anafanya kazi nzuri. Ni kitu gani kinawafanya wenzetu wasijaze arena? Mimi nadhani wenzetu wamejikita kwenye bifu na wamejikita kwenye ushindani wa kijinga badala ya kujikita kwenye ushindani wa kufanya kazi nzuri ili ziweze kuwatangaza. Wamebaki tu wanachunguliana, huyu katoa hii, kaka trending, ngoja nikamtoe trending. Muziki hauwezi kukua hivyo. Yaani unatengeneza muziki ili ukamtoe trending Harmonize au Rayvanny au Diamond au Ali Kiba. Ukiona industry ama kiwanda chochote, iwe movie, iwe habari, iwe music, kimejikita katika mgogoro kama huo ama ushindani kama huo, basi ujue hiyo music industry haiwezi kukua. Wewe ushamuona lini Burna Boy akaposti trending? Yaani Burna Boy kwenye account yake akaposti kwamba yeye ndo namba 1 trending. Umewahi lini kuona?
Sijawahi kuona hiyo.
Hakuna kitu kama hicho. Wenzetu wameshavuka, wameshatoka huko. So wasanii wetu tunawataka watoke kwenye hizi habari za ushindani wa kijinga kijinga, eti mimi trending YouTube namba 1, inakusaidia nini? Platform ya YouTube ni platform ya mwisho kabisa kwa mapato ya msanii. Ukiona msanii anakuja kusherehekea trending ya YouTube ni tatizo.
Gombania namba moja pale.
Ni tatizo. Sisi tunatakiwa tuwasikie wasanii wetu wakigombania Grammy. Huyu kaingia Grammy mwaka huu na mimi ngoja niingie Grammy mwaka ujao. Niandae kazi nzuri na mimi niingie Grammy. Huyu kachukua tuzo Marekani, USA Entertainment Awards, sijui Africa, Rave, I mean Harmonize, na mimi ngoja nijipange mwakani hizi tuzo nichukue mimi. Ndio wenzetu wa Nigeria wanavyotupiga bao. Wao wana ushindani wa kazi. Sisi huku tuna ushindani wa kuangushana na kudondoshana. Harmonize kakaa trending, Rayvanny kakaa trending, anafukunywa nyimbo yake, anaipeleka bila mipangilio. Kwa sababu hana mipangilio, anaipeleka kwa ajili ya kumtoa yule mtu trending. Sasa hakuna kazi nzuri hapo. Tunafanya vitu kwa kurupuka, tunafanya vitu kwa ushindani wa kijinga, na ndio maana umeona mziki wa Bongo Flava kuna miaka fulani ya 2013, kuanzia 13 14 ulipanda kwa kasi kubwa sana. Kwa kasi kubwa sana. Nowadays umeona kama mziki umestaki, na nitakupa sababu. Angalia hawa wote tunaotolea mfano wasanii wakubwa, Diamond, Harmonize, Rayvanny, Ali Kiba. Diamond kuna kipindi alikuwa akitoa schedule ile ya show zake, almost miezi mitatu schedule imekaa pale. Yuko busy, hana hata masaa mawili ya kupumzika. Nowadays tangu 2023 umeona ametoa schedule ni ipi? Show ya mwisho ya Diamond kufanya ya nje ni ipi? Ni ile ya Canada, na yenyewe alikula za uso. Ukitoa hii ya Uganda ambayo alienda na Jux sijui Rwanda, something like that. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue mziki wetu umeanguka. Wasanii ambao tulikuwa tumewazoea wanaenda Sierra Leone, wanajaza viwanja, Ethiopia wanajaza viwanja, wanaenda Mayotte, kwenye kisiwa cha Mayotte wanajaza viwanja. Kule Mayotte wanazungumza Kifaransa kitupu. Lakini Diamond alikuwa anaenda anajaza viwanja. You understand? Kwa hiyo why hivi vitu sasa hivi havitokei? Sio kwa Diamond, sio kwa nani, kwa wasanii wote vimeshuka. Why vimeshuka? Ni mziki wetu umestaki. Kwa sababu pale walipofikia ndio ilibidi tuanze kuona na wenyewe wanaingia kwenye arena. Si umeelewa?
Jaza arena.
Wanajaza arena, lakini wamestaki kwa sababu ya huu ushindani niliosema wa kijinga. Kushikilia trending ya YouTube, yani wenzetu hawawazi. Burna Boy huwezi kumsikia anawaza trending ya YouTube. Davido huwezi kumsikia anawaza trending ya YouTube. Wenzetu wasanii wa Nigeria walikofikia wanashindana kujaza arena. Wanashindana kwenye ticket sold out. Ndio wenzetu wa Nigeria wanachokifanya. Sisi huku Diamond anashindana trending ya YouTube, Harmonize anashindana trending ya YouTube. Unafika lini kule?
Sasa mzee wa Fact, Nirudi kwako. Umesema kuna watu huu muunganiko wa Diamond na Harmonize watapoteza ugali. Nakumbuka Diamond ulisema alikublock wewe Instagram. Muunganiko pia wa yeye na bosi wako Harmonize na Rayvanny pia. Hauhisi kwa namna moja ama nyingine utakosa zile fact ambazo ulikuwa na mchana Diamond kwamba nakosea kitu fulani, kaagiza ndege, ndege haijafika. Utazikosa hizo fact kwa sababu bosi wako ameungana na adui yake ambaye ni alikuwa zamani, sasa ni marafiki Diamond.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafanya kazi na Rayvanny, na kabla sijaanza kufanya naye kazi nilimwambia mimi sio chawa. Mimi ni mtu ambaye hata wewe ukikosea mimi nitakuchana. Kwa hiyo tufanye kazi ujue misingi yangu ya kazi ikoje. Kwa hiyo amekubaliana na namna ya ufanyaji wangu wa kazi. Kwamba bana Pimbi wewe fanya kazi. Wewe ukiona hata mimi nimeteleza nichane. Ukiona nimejikwaa wewe nichane. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi naishi na ndugu zangu. Hivyo ndivyo ambavyo mimi naishi na mabosi zangu. Wanajua misingi yangu ya kazi na wenyewe wanafuata misingi yangu ya kazi. Yeah.
Nahisi Diamond atakuwa unblock sasa kwa sababu tayari ishakuwa familia.
Mimi Diamond ani block, ani unblock, asini unblock. Mimi sina pressure. Alafu mimi sijawahi kumtetemekea msanii. Sijawahi kumhofia msanii. Ni kwa sababu mimi pia nina njia zangu pia za utafutaji wa pesa. Sio mtu ambaye nimestiki kwamba kumzungumzia Rayvanny, kumzungumzia Baba Levo, kumzungumzia Rayvanny, Harmonize, sijui Diamond Platnumz, mkate wangu inabidi upatikane hapo. No brother. Me I have my own YouTube channel kwa ajili ya kupiga fact. You understand? Mi niko kwenye tamthilia ya Huba. You get the point? Nilikuwa na tamthilia yangu inaruka kwenye channel ya Star TV. You get the point? Kwa hiyo unaona hizi zote ni source of income za kwangu. So sitegemei kwenye kuzungumza wala kuongea. Hata leo Rayvanny akisema Pimbi, it's over between me and you, mi sina pressure bro.
Sawa Mr. Pimbi, na pengine labda tutegemee sasa baada ya huu muunganiko wa hawa watu watatu majiant ambao wanazungumziwa sana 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 sana, tutakuja kufika sehemu ambayo tulikuwa tunatamani kufika kwenye magrammy huko, kwenye tuzo kubwa kubwa, MB hizo beti nini, yani tutafika huko sisi muziki wetu.
Tutafika, yani unajua tulikofika ni pazuri sana. Tupo kwenye eneo zuri sana ambalo tulikuwa tumeshasogea kabisa kwenye, yani tunaiona kabisa Grammy ile pale, tunaiona hizo kujaza arena, umenelewa, sold out. Ilikuwa imebaki sehemu ndogo sana wasanii wetu wafike, lakini ndio kwa bahati mbaya wakaingia kwenye ushindani wa kitoto. Mimi naita ushindani wa kitoto. Kwa hiyo kama wataacha huu ushindani wa kitoto na wakafocus kwenye muziki wao, basi mimi nikwambie tu muziki wetu utafika mbali sana. Na hivi vitu ambavyo tunaviona ni maajabu kwa wasanii kama Burna Boy, Wizkid, Davido, akina Rema, ku sold out a week before show zao, kwetu na sisi pia tutaviona vya kawaida sana. Shida ni kwamba kuna virus ameingia kwenye muziki wetu wa Bongo Flava. Huyu virus ndo anayetuteketeza. Virus huyo ndo huyu nimekwambia watu wanashindana trending za YouTube. Nikwambie kitu kimoja, wanamuziki na wale wanaojua muziki wananisikiliza ninachokiongea. Hela ya muziki iko Boomplay, sijui Spotify, iTunes, hizi digital platform mbalimbali. Hiyo ndo pesa iko huko. Umeelewa? Huku YouTube hakuna pesa. Why wasanii wetu huwezi kusikia wanazungumzia hizo platform na wako busy kupost hizo platform, lakini wako busy kupost platform ya YouTube ambayo ni plan F kabisa kwa mziki wa kisasa. Yaani YouTube channel ni plan F kwa mziki wa kisasa. Kule unaweka tu ili kutangaza kazi zako na kukusanya audience ambayo ilikuwa sio ya kwako, lakini isiwe source kwamba unategemea ndio sehemu ya kupata riziki yako.
Tuje kwa machawa sasa. Sasa hivi tunaona kuna Mwijaku, H Baba, Baba Levo na machawa wengine wanaongezeka ongezeka hapa. Baba Levo ni kama vile kapunguza kasi kuna upande wa uchawa. Kuna kipindi alikuwa anakimbiza, unaona kabisa hapa Baba Levo huyu kama tiki. Ila sasa hivi naona kama Mwijaku ndo anamkimbiza Baba Levo na H Baba. Unahisi kwa nini hawa sasa hivi wawili hawa Baba Levo na H Baba kama speed imepungua hivi? Mwijaku amekuwa anakimbiza sana kuna upande wa uchawa.
Shida ni moja. Unajua kwenye kuongea hakuna kitu kizuri kama ukiwa unaongea kwa details, hakuna kitu kizuri kama ukiwa unaongea kwa facts, ukiwa unaongea kwa busara. Unachelewa kufika lakini ipo siku utafika. Umeelewa? Ukimwangalia Baba Levo hakushawishi kwenye kuongea.
Huo ndio uhalisia. Kwanza hajui kuongea. Ni mtu ambaye amebarikiwa ucheshi fulani hivi. So ukimwangalia H Baba ni mtu ambaye hawezi kupangilia sentensi zikaeleweka. So wana weakness ya convincing power kwenye mazungumzo yao. Mimi nampenda sana Mwijaku. Kuna muda alitaka kujipoteza na yeye aliingia kwenye uropokaji, lakini nampenda Mwijaku yule ambaye aliingia kwenye hii industry ya uongeaji wakati ndo ameingia. Alikuwa anapiga details, alikuwa anapiga fact, alikuwa anachukua huku anafanya comparison, anachukua huku anachanganya huku, analeta, tunapata majibu kamili. Mimi nampenda Mwijaku yule. Lakini pia moja ya watu ambao binafsi wanani inspire ukiachana na Mwijaku, namba moja ni Haji Sunday Manara. Mimi napenda sana watu ambao wanaweza kuconvince. Unajua Haji Manara ukimsikiliza Haji Manara anaweza uongo akauaminisha ukawa ukweli, na wewe unajua huu ni uongo, na Haji Manara ananiaminisha kuwa ukweli, na ukaridhika na ukaendelea kumsikiliza. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. So Haji Manara ni very genius, ana akili kubwa sana, kubwa sana ya kuconvince watu. Mimi napenda hivyo, na hawa ndio ma role model wangu. Yeah.
Unahisi Haji Manara kama ambavyo anakuinspire kufanya uongo kuwa ukweli kwenye upande wa convincing power, angekuwa chawa, angekuwa wapi sasa hivi?
Hakuna mtu yeyote angemsogelea Bongo hii. Sio Baba Levo, sio nani, sio nani. Hakuna mtu yeyote ambaye kama Manara anaamua kuwa chawa, kuna mtu anaweza kumsogelea. Ukitaka kujua, angalia Manara alivyoitengeneza ile Simba. Angalia Manara alivyotengeneza kizazi kile cha miaka ile Simba, watu kuacha kuamini Yanga na kuamini Simba. Angalia namna alivyotoka na kijiji. Umeelewa? Yule jamaa yuko vizuri sana. Ni unajua hivi vitu huwa haviji automatically. Huwa haviji tu mradi vije. Hivi ni vitu ambavyo mtu anazaliwa navyo. Fact nilizo nazo Mr. Pimbi, busara nilizo nazo, details nilizo nazo ni vitu ambavyo mimi Mwenyezi Mungu amenijalia. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye kuongea kama ukiwa unatoa mifano. Unapiga kwa details, unachukua huku, unachukua huku, unafanya comparison. Hiyo ndo kitu ambayo inatakiwa. Hatutaki kulopoka. Tunatakiwa tupige kwa fact, tupige kwa details. Ukinisikiliza hapa nimekufanyia uchambuzi wa wasanii wetu kwa nini wanakwama. Unaelewa kwa nini wanakwama. Umeelewa? Na unaona kabisa kweli hii ndo tatizo. Kwa hiyo mimi napenda kitu cha namna hiyo. Lakini Baba Levo, H Baba sio watu ambao wanaweza wakakupa details ukawaelewa.
Pengine labda siku kadri inavyozidi kwenda tutawapoteza watu wawili kwenye upande wa uchawa. Watakuwa tena sio machawa kwa sababu hawana hiyo convincing power kwa watu, hawapangilii maneno kama ambavyo umesema.
Ya, uwezekano upo. Unajua ukishakosa ubunifu tegemea kuanguka. So ndugu zetu sio wabunifu sana. At least Baba Levo unajua amebarikiwa ucheshi. So ule ucheshi unamsaidia. H Baba hana hicho kitu.
Wao watafeli.
Yule ndo wa kwanza kufeli kabisa. Kwanza ashafeli mpaka pale alipo.
Mpaka pale alipo.
Ashafeli. Wewe unatoka kwa Harmonize unaenda kwa Diamond. Kule unakoenda kwa Diamond kuna Baba Levo, kuna Juma Lokole, alikuwepo pia Mwijaku by that time. Ukiangalia nguvu ya ushawishi ya watu wote hawa, H Baba hawezi kusogea kwa hao watu. Kwa hiyo H Baba kwenda kule WCB alikwenda kujichimbia kaburi. Ni bora angebaki alikokuwepo.
Unahisi Divoice kwenda pale WCB kusainiwa pale ni ulikuwa ni wakati sahihi au ni zile story ambazo tunasikia labda mama yake na Diamond, Mama Dangote alikuwa anampenda Divoice uimbaji wake ndo akamshawishi Diamond kwamba amsaini na nini, lakini kiuhalisia wanavyosema watu kwamba Divoice hakustahili kuwa pale kwa sababu pale wamekaa kiinternational, alafu yeye dogo anafanya mziki wa singeli ambao pengine umezoeleka ni mziki wa Kiswahili ambao utakuwa ni ngumu sana kupeleka international.
Shida ni kwamba shida ya WCB ili ni msanii kwenda kwenye aina ya uimbaji wa WCB, kitu ambacho ni kosa kubwa sana, kwa sababu kila mtu Mungu anampa talanta yake. Mungu anakupa talanta yako, ukiacha talanta yako umejimaliza. Divoice ukimsikiliza sasa hivi hasaundi tena kama alivyokuwa na sound mwanzo. Ile sound ya Divoice mwenyewe imepotea. Kama imepotea, watu walipenda ile sound. Nowadays WCB wakina Diamond wamemleta kwenye sound nyingine ambayo sio ya kwake. Kuna kazi kubwa sana ya kuwaaminisha watu kwenye hii sound mpya. Umeelewa? Aina ya uimbaji namaanisha wale watu ambao wenzangu Sante Kayumba, Aina ya uimbaji. Kwa ametoka kwenye aina ya uimbaji ambao ndo watu walimuelewa huko, ndo watu walimkubali na alikusanya kijiji chake. Kwa nini msimuendeleze kule ambako nyinyi mlimkuta, ambako alikusanya kijiji chake? And then huku ambako wao WCB wanavyotaka angekuwa anapiga nyimbo moja moja, lakini huku ambako yeye ndo sound original yake akaendelea kupiga original sound yake.
Sababu nimekuuliza hivyo, kuna watu wanasema kwamba mziki ambao wanamtengenezea D-Voice sasa hivi aufanye ndio kitu ambacho anakifanya Mbosso, ndio kitu ambacho anakifanya Lavalava, ule mziki wa kubembeleza mahadhi fulani ya pwani ndio mziki ambao pia sometimes Zuchu anaufanya. Yeye ni mziki wa aina ya singeli ambao kama alikuwa anaufanya ile kuachana shingapi na nini wakati kabla hajajiunga WCB ndo angeendelea nao kama unavyosema wewe, ila umemvalisha Mbosso na Lavalava ndani yake, kitu ambacho wataonekana kama wanafanana fanana, watu watashindwa kuangalia twende kwa nani, twende kwa nani.
Ni kosa kubwa sana kwa sababu unachokizungumza ni kweli. Ukiangalia uimbaji wa Mbosso, Lavalava na D-Voice kwa sasa ni kitu kile kile. Zuchu pia ni basi tu, lakini naye ukimsikiliza uimbaji ni ule ule wa kimwambao mwambao wa kipwani pwani. So hilo ni tatizo, unakuwa na wasanii almost wanne alafu wote wana radha ya aina moja. Ni tatizo kubwa sana. Nadhani wana nafasi ya kujitafakari, nafasi bado ipo.
Hata kuna upande wa mavazi tumeona amekuwa anabadilika, anavaa nguo ambazo watu wengi kila akivaa nguo hizo wanamsema, oh, unavaaje hivyo na nini, yaani amekuwa tofauti sana yani.
Yaani yule D-Voice anavaa nguo kama za mitu nchakalaboti. Anavaa nguo za Msela Kapensi. Umewahi kuona movie zile za Msela Kapensi za zamani? Kama nani, kama Lambo au Maliboro, mifuko ile ya zamani ile umeona? Kina Saibogi, mambo gani hayo bana we? Mwache msanii avae kisasa, avae vizuri. Unamvisha visha manguo ya zamani zamani. Hai make sense kabisa. Huko ndo yani ndo amezidi kumpoteza yule bwana mdogo.
Tumeongea mengi sana. Sasa nafikiri ndio wakati huu wa kujinadi wewe kwa mwaka huu, mipango yako imekaaje mpaka kuelekea mwisho wa mwaka, au hapa katikati kuna jambo gani kubwa ambalo umewaandalia mashabiki zako kuna upande wote wa fact, uigizaji na music, umewaandalia vitu gani?
Kwanza niwakaribishe mashabiki zangu wote ambao wanapenda fakti zangu, wanapenda busara zangu. Nipo kwenye tamthilia ya Huba, unaenda mwaka sasa. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajapata fursa ya kutazama, niwakaribishe. Tupo katika tamthilia ya Huba, tunakinukisha kweli kweli. Kwa hiyo karibuni hapo. Lakini pia soon and very soon nitaenda kushuti tamthilia yangu inaitwa Afande Mfupi. Itakuwa inaruka katika YouTube channel yangu ya Pimbi Empire. Achana na Pimbi TV. Pimbi Empire ndio itakuwa specialized kwa ajili ya masuala ya movie. Kwa hiyo tamthilia itaanza kuruka huko. Kwa hiyo niwakaribishe tu mashabiki zangu, lakini mwisho na mwisho wa yote niwashukuru sana kwa support yao ambayo wamekuwa wakionyesha since day one. Siwezi kufika hapa na hata wewe usingeweza kusogeza mic yangu hapa kama sio hawa ambao wamekuwa wakinisupport na kuview content zangu, lakini pia napitia maoni yao narekebisha, bana Pimbi unakosea hiki, unakosea hiki. Kwa hiyo narekebisha na naenda nao sawa. Kwa wale ambao nawakera kutokana na kusema na ukweli, mnisamee. Mimi nimezaliwa kuongea ukweli, nimezaliwa kupiga fakti. Naombeni mnisamee, pendeni fakti zangu. That's it.
Bana, amekuwa poa sana, nilikuwa na Mr. Pimbi, tumezungumza mengi sana. I hope kuna ya kujifunza. Wanasema kuna mazuri unaweza kayachukua, mabaya utaacha. Ameongea vitu vingi sana, tumeongelea music, tumeongelea wasanii wetu kwa nini wanafeli kwenda international na kujaza arena zile. Ameongea vitu vingi sana. I hope utakuwa umeenjoy. Mwenyewe nimeenjoy hapa kupiga story na Mr. Pimbi, mtu ambaye bana yuko busy sana, mara kesho Dubai anashuti, mara sijui anashuti wapi. Nito Chucks Official, niko na Mr. Pimbi hapa. Tukutane kesho tena hapa 12 jioni mpaka pale 1 kasoro ndani ya Spotlight.
Spotlight.